Wakichezesha marefa ambao wanatafsiri sheria. Unajua Mohamed Arajiga anaanza kusali ndo anaingia uwanjani. Yaani sio kwamba yeye hapendi haya mambo, lakini anaanza kuswali anaingia uwanjani. Ni kama marefali wa Zanzibari wanaanza kuswali ndo anaingia uwanjani. Kwa ni aina ya refa ambaye red red, white white, blue blue, apindishi.
Apindishi.
Na Yanga akicheza na refa kama huyo umeisha.
Mbona unawatisha?
Mimi siwatishi mwanangu, nisikiliza, tulianza tukapigwa 5.
Goli tano. Ongezeka kaja moja nane.
Sikiza, tulianza wewe, hiyo orodha ya kupanda goli kushuka. Juzi nilikuwa Instagram nimekutana na takwimu moja ya kipuuzi sana, nimecheka kwamba Simba mechi ya kwanza alianza kushinda goli 4, mechi ya pili akashinda goli 3, alafu mechi ya tatu akashinda goli 2, mechi ya nne akashinda goli 1, mechi ya tano sare, mechi ya sita kama itaenda na series mi simo.
Nne. Unamaanisha nini?
Nani?
Unamaanisha nini?
Mimi nifungwe na Yanga niumie? Yanga huyu aliyepangiwa na mabingwa wa Algeria, bingwa wa Kongo, amepangiwa na bingwa wa Sudani. Mimi nipigwe na Yanga niumie? Labda sio mimi.
Ko chomo jipanga.
Mimi kiukweli, mimi naandaa timu. Mimi naandaa timu na naandaa timu, na katika maandalizi yangu ya timu bana, hapa katikati kuna mambo mengi. Kuna kipigo, kuna kusuruhu, kuna kushinda. Kwa hiyo siwezi kupigwa na Yanga nikalalamika. Yaani sasa na mimi niweke ulingo na Tyson anipige knockout raundi ya 5 kwenye raundi 10.
Ukipigana
Yaani nimepigana na Tyson afu nimesimama naye raundi 5.
wewe mwanaume.
Afu nipigwe niseme jamani nimeonewa, jamani sio haki.
Kwa nini utakupiga kifua?
Nimekaza. Kwa huyu Yanga akikupiga goli 3. Kuna watu wanapigwa goli 1 sema afadhali sisi tuwe kupigwa goli 1 tukasema tumetoka hatujachukia, tunashukuru. Pale kimoyomoyo tulikuwa tumejiandaa goli 7. Zile mechi ya Ngao ya Jamii, msemaji anatoka kuna aliyechukia. Alikuwa amejiandaa na kisaikolojia goli 7 na alikuwa ashaandaa interview za goli 7. Mungu akasema mpepete mpepete, refa akawa risasi akafanya yake pale, alhamdulillah.
Ya Mungu mengi.
Na nasikia za ndani dabi hii risasi Yanga wanagoma, wanamtaka Arajiga, refa aliyenyoka. Na TFF kwa kutaka ladha ya mpira, ladha ya burudani, Simba Simba, Yanga Yanga, mafuta na maji yajitenge, wamtafute refa anayesimamia haki, wanawajua, ili nimuone Debora nayemjua. So Debora Kamala nayemjua, mda sisi pin pin Kamala Spiderman nimuone ni yeye kweli, hatunguliki, anadaka.
Mara umjue hapo.
Maana nimeona Costa wamejaribu imo.
Costa
Afu mimi kitu ambacho kinachonikasirisha ndugu yangu Top 10 ni tabia ya Watanzania kuzalau wazawa. Nakumbuka ilikuwa Mwanza, sijui mwaka gani, Faisal Salum alimfungaga Beno Kakolanya goli kama lile, beauty beauty lile.
Hapa nakimbia.
Nadhani katika kumbukumbu yangu ilikuwa ndo sababu ya Beni kuondoka Simba. Kakolanya hakupata namba ya uhakika tena baada ya kupigwa lile goli la nje ya box. Goli kama lile kafungwa pin pin Kamala nje ya box. Bu akafanya hivi imo. Lakini cha kushangaza sijasikia maneno ya wana Simba. Beno tulimsema maskini ya Mungu hadi wazazi wake tuliwatukana. Tulivyo Watanzania hatuheshimu vya kwetu. Vya kwetu tuna vidisi value, tunawapa thamani vya watu ambavyo vinapita.
Kweli.
Hawa wachezaji wa kigeni wanapita, hawana mchango kwenye timu ya taifa.
Kweli.
Leo hii Tanzania labda tuna uhaba wa magolikipa, anadaka Alisalimu anaweka benchi. Hatuwapi heshima wazawa. Musa Kamara akatunguliwa nje ya goli, tunasema ni bahati mbaya. Beno alifungwa goli kama lile, aliondoshwa. Kaenda zake Singida, maskini ya Mungu.
Kiroho mbaya.
Karia ya Beno ilianza kupotelea pale baada ya lile goli. Lakini ni aina ya magoli ambayo magolikipa wengi wanafungwa. Nikaja nikagundua Watanzania hatuheshimu vya kwetu. Na mimi nipo kwa kazi ya kurudisha heshima ya wachezaji wazawa.
Sasa umesikia kauli bwana ya Che Malone, amekubali
Unajua Che Malone amejaribu kuficha white kwa sababu anaokutana nao yeye sio mabeki. Kiwanjani Che Malone anaokutana nao sio mabeki.
Sema labda itokee Baka kushambulia.
Yaani Baka ameenda kupiga heda kuona tena.
Atafute goli.
Goli lake la tatu aongoze ligi. Yaani Che Malone pale ameficha white. Kwamba anajisikia raha kucheza na wale wale akutani nao. Kuna miamba anakutana nao pale mbele na mpinduaga hivi. Kama chapati. Chuma tano Che Malone yumo ndani. Anawajua wale watu. Kwa hiyo maana alivyokuwa anazungumzia wale watu, alikuwa anazungumza kwa heshima na taadhima na kuwapa heshima yao ili baadaye zile video zisigeuke. Wewe ulisema hivi. Anajua. Sasa kama wewe na elimu kumuelewa, kwa nini amtaje beki? Yeye anakutana na beki. Yeye Che Malone na labda na Dickson Job wanakutana saa ngapi uwanjani? Uwanjani wanakutana kwenye movement gani ya kona labda. Na kona Baka labda itokee.
Labda mechi ikiisha na
Mikono basi. Yule kuna miamba anakutana nao pale mbele ndo anaizungumzia kina Pacome, wenye bleach bleach, kina Aziza, kina Max. Wale ndo anawajua kina Mzize, Dube. Kuna Baleki amerudia nasi.
mama yangu.
Umeelewa? Wale ndio wanazungumza. Mimi nimependa sana Che Malone kazungumza kimpira. Unajua unavyokuwa mtu wa football lazima uache na akiba ya maneno, usijimalize. Watu wa Bongo wanatunza interview kuliko chochote. Yaani unaweza kufanya tukio leo, mwakani ukizingua ndani ya dakika 3 zijazo lile tukio washaliposti. Sio juzi tukio mtu aliliweka wapi na amelikumbukaje? Mbona hata dakika, yani tukio la mwaka juzi, mwaka huu umefanya dakika 5 zijazo wanalichukua hili hapa.
Ulisema
Ulisema Kocha Malone, nikupongeze mzee wangu, umeongea kimpira na hivyo ndio inavyotakiwa watu wa mpira wazungumze.
vipi kauli ya Ateba?
Ateba aliambiwa yale maelekezo. Unajua iko hivi, Ateba amezungumza kitu ambacho hakijui. Mimi Ateba nikimwangalia namuona amezungumza ni kama angekuwa na umri wangesema na miaka 22 ningesema amezungumza kitoto.
So alisema miaka 22 hata hivi.
Ateba miaka 22 ule. Basi amezungumza kitoto, bado mtoto. Kwa sababu gani? Wewe Ateba hauna robo finali. Haujawahi kushiriki katika kari yako ya mpira. Unaenda kucheza na wana finali. Wana finali. Beki ambaye amecheza na Mamelodi dakika 180 hakupata hata goli la offside. Palikuwa kuna forward ambaye Bongo tulikuwa tunamuimba kama Mungu ibariki, Peter Shalulile, hakupata on target. Unakutana na beki kama hao unawa disvalue.
Kwamba yeye yani alisema kwamba hajali
Ajali beki yeyote anachojua ni kufunga.
kufunga na anataka afunge.
Ateba bana, kama ungekuwa unajua Kiswahili, yani umwambie kwa Kiingereza.
Anaelewa Kiingereza.
Kiingereza. My brother, you into to mtumbwi of zombies because Young Africans is among of team in Africa which there is very, very strong back line. Ateba, I know you, I know your age, you're still young. You must protect your mouth in order to protect your career, in order to protect your character. The Young African, there is a midfielder which is bad soul. So roho mbaya hiyo. Which was bad soul. My brother, on the Young African, there are midfielder called Khalid Aucho. So there is back midfielder calling Ibrahim Bacca. So I just say sorry to you. I just say sorry to you. Sina maana kuonea huruma eh? Eh? Nimepatia. I just say sorry to you because I know your talent, I know your kiwango. Na kutabiria kwa Kiingereza. Na kutabiria unasemaje kwa Kiingereza? Na kutabiria on that match, you can't score any on target. Yani Ateba hautopiga on target kwenye hiyo mechi, on that match, because there are so many midfield on Yanga, they have jealous on you.
My message to you Ateba.
Ila kwa Mungu Kiswahili.
Wana hasira na wewe. Ateba amenielewa. Ateba mdomo utakuponza bro.
Message yake.
Ameielewa, ataielewa.
Tena ameongea kimombo.
Hapo nimeongea Kiswahili, Kiingereza bro, mimi kimombo kimelala hapa. Sheikh, lugha ipo.
Lugha.
Yaani hapa ungeniambia najua Kifaransa, ningemwambia Kifaransa.
Anaongea lugha zote. Kifaransa kidogo kidogo.
Kifaransa hapo. Kifaransa hadi ninywe. Ninywe kidogo kajaga master kale kamjeso, kanipe steam niamshe naye. Ila mimi nachomwambia Ateba kwa niaba ya faida ya wanasimba, mwaka jana kilichosababisha sisi tukapigwa goli 5 ni kauli za Ahmed Ally na za Robertinho mwaka jana.
Kauli
Za Ahmed Ally na Robertinho. Ally Kamwe alichukua zile video akawaonesha wachezaji. Robertinho yuko Bunju anaandaa mabomu ya kusambaratisha. Siku hiyo itakuwa mtafute mtafute. Hey, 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 hey.
wachezaji wa
Wakaonyeshwa akasirika. Sasa Ateba naye ataka atuingize tena yale yale. Ally Kamwe achukue ile clip, bahati nzuri ameongea Kiingereza. Akimuonyesha Pacome atasikia, Khalid Aucho Kiingereza anasikia, Azizi anasikia, Prince Dube atasikilizisha Duke Abuya nani nani ya Okwasi Boka.
wote mpaka Nkana anajua Kiingereza.
Alafu ampanie akose on target ataibika.
Pole kanyaga.
Kwa hiyo ameatimba na ametimba kwenye mtumbwi of zombies. Hiyo nimeongea kwa Kiingereza wamenielewa. Kwa hiyo Ateba ndugu yangu, pole sana. Kazi unayo na naamini kwa fitina za Ally Kamwe. Yule kijana bana msimoni hanenepi zaidi ana fitina.
Nani?
Ally Kamwe kinachomkondesha kingine ni fitina. Unaweza kujikutana hizi video alishaonesha wachezaji kitambo wanaifanyia mazoezi kauli yake. Walivyo Yanga, ukiwapa kauli mbaya wenyewe wanafanyia mazoezi kauli yako. So timu kauli yako. Aliongea Ahmed Ally wakafanyia mazoezi kauli yake. This time ameongea Ateba, kwa wanafanyia mazoezi kauli ya Ateba.
Bwana bwana.
Sasa mbona wakifanyia mazoezi kauli ya Ateba, ina maana on target hatuna hapo. Dakika 90. Ndio forward tulie naye brother. Mwenye uwezo wa kupiga on target pale Simba ni Ateba.
Lile lenyewe si refu lile.
Striker refu kuliko goli, anajigonga gonga miguu. Yule mchezaji alibadilishwa airport, sio yeye. Nisikilize sasa, unachanganya. Kwa Ally Kamwe saizi nimeangalia jana mazoezi wanayoyafanya, nikaja nikagundua wanajiandaa na kauli za Ateba, wamejiandaa na kauli za Che Malone, kwa sababu Che Malone ashaonesha uoga tayari. Unajua ukisema sema mimi nawaheshimu kwa wanacheza na zile kauli hasa wanatuheshimu tuwababue. Kwa hiyo kwa Baka atatiwa hasira ya Mungu wangu. Jobu hasira Khalid Aucho ndo atakuwa na ungurumo uwanjani kama. Kwa hiyo kazi tunayo Ateba, tunashukuru kwa ulichokifanya. Kazi yako ni nzuri ila umetuponza. Kitakachotukuta tarehe 19 blaza, mimi nakufa na wewe. Mimi nadili naye. Bila yeye kauli zake za ajabu ajabu, unachojua kufunga ukikosa hata on target, mimi nitakusema.
Robertinho na Ahmed Ally
Walitoa watano.
leo kaongea mchezaji.
Leo kaongea wacheza, yaani afu ni wajanja. Umeona walivyo wajanja? Ahmed Ally juzi alisema tunajua sisi tunaandaa timu, yeye ameshajitoa hapo. Akaona sasa umsala ndio wasukumie hawa. Wanaenda kukutana nao. Mara mimi nikizungumza naambiwa Ahmed Ally wewe ucheze. Ahmed Ally si achezi. Kwa akisema ukana sasa unaongea unacheza, akaambia wewe nenda Ateba. Wakikuuliza sema mimi siwaogopi. Ili msala ukiwaangukia kuangukia wewe. Na msala Ateba nao. I swear to God.
Unamjua Pacome.
Yaani ninavyomjua kwanza ataanza kwanza na back four. Yaani hiyo mechi ninavyomjua yule kocha Master Gamondi, usimtaje bila kuweka neno Master. Gamondi anaanza na back four. Yaani hapo ya Okwasi, Jobu, Baka, Boka. Jobu, Baka, Boka yao jeshi. Wataambiwa wewe na wewe hapa. Hakikisheni huyu hata on target asisogelee box. Kazi ya Khalid Aucho. Aucho anaambiwa asisogelee box, afunyie wanne on target. Hiyo mechi Ahoua na macho ya kama ya kulegea legea. Hiyo siku mwanangu tutaanza kusema huyu Ahoua amelishwa kungu. Mimi nakuwa pia Hiyo mechi au akizidi waga analegea mle. Mimi mbona si mbona mechi ya kosa anatia huruma, anaangalia vipi apitia Manzese tumepiga hamna, mechi ngumu. Yaani sasa kwa mara ya kwanza Ahoua unaenda kumuona Ahoua halisia, Ateba halisia. Haya mwingine nani? Debora Fernandez maskini tutamwonea huruma. Kwa sababu Debora anarudi kukaba nyuma, alafu Yanga wanakujaga 9 kushambulia au 8. Nyuma unabaki watu wawili tu. Na Alidi Aucho mstari wa kati wa kurudisha mpira. Yaani je, ukiwa hapo yaani Aucho anakaga pale kwenye ule mduara. Mpira ukitoroka tu bahati mbaya amerudisha. Endeleeni nao. Yaani je, mkiributua buli karudi huko yeye anauchukua anarudisha. Kwa sasa mbele kuna 7, afu nyuma kuna wawili na Aucho huko mstari pale wakati. Kivumbi na jasho. Kwa hiyo mimi niseme olo ni olo, mimi nishajiandaa kisaikolojia na hiyo mechi haitonimaliza nguvu za kiume kabisa.
Una wasiwasi.
Sina shaka. Nishajiandaa.
Kauli ya Mangungu umeisikia bwana. Sasa mnaanza kufanyiwa kazi mashabiki ambao kazi yenu nyinyi ambao hamuisifii timu.
Sasa kama wanataka tusifie timu, mbona kusifia timu ni rahisi? Mimi baada ya kusikia ile kauli bana, nilijua mimi simo. Nilijua mimi simo kwa sababu mimi siitukani timu. Baada ya mheshimiwa kutoa ile kauli, mzee wangu profesali yule ni professor. Unajua ile miwani alivyoivaa hivi, kama sio msomi usikuvaa vile miwani. Mangungu ile miwani alivyoiweka hapa kwenye pua, wanavaga madaktari, mawaziri na maprofesa. Ndio anakaga ile miwani hapa. Kwa hiyo baada ya kusikia na wajua majina yao ninao, mheshimiwa niwataje usiwataje, nikasema asante Mungu. Ami simo na kwaje emo, siwezi kuemo. Njia pekee ya kuwazuia watu wasiseme, Yanga ndo mfupa mgumu kwenye ligi. Tafuna. Si hatuna meno? Tafuna. Simba hana meno. Simba sasa hivi hana kucha, hana meno. Yanga mfupa utafune. Mangungu ukinisikia Nimeongea bro, nitafute.
Nimeongea.
Mpige Yanga goli. So tupigaga 5, lipiza kisasi. Mimi mchome aka Simba ndo timu bora dunia nzima. Lakini ukipasuka nitanyamaza mimi mchome. Nitakuwa nasubiria klipu za watu ni post. Sitaongea mimi. Tanyamaza zangu, taenda uwanjani, nitatoka, taondoka zangu. Sitofanya interview. Kimya. Tasubiri watasema watu. Watanzania sio wavumilivu. Kwa sababu gani? Tuna vitu vingi vya kuvumilia. Mapenzi yanatutesa. Hela zinatutesa. Haya, tunaangalia bajeti mnazopiga hatuzielewi. Watu wana hasira nyingi na mpira. Kwa watu watakuwa na vitu vingi sana vya kuzungumza kwa kweli.
Sawa, Mchome, nashukuru.
Pamoja sana.